Tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kimsingi mimi ukiniuliza nitasema kweli usio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale. Wananchi walikuwa wanaweza kuona na kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo. Na nyinyi viongozi mmekuwa mstari wa mbele kubagaza kabisa kwa sababu hayupo na hawezi kujisemea, licha ya kwamba ninyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kwa hiyo inaonyesha ninyi hamkuwa na yeye hata tangu mwanzo. Sasa mimi sipendi kufukua makaburi, tunasonga mbele. Lakini unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na CHAUMMA. Hii CHAUMMA imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo, acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii CHAUMMA ya juzi, CHAUMMA imechukua masalia ya Chadema, imechukua wanachadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na CHAUMMA wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala CHAUMMA, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si na mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha, lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaanza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwani unawagusa ACT kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Hasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na si msio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Siko naelewa vizuri. Kwa kimsingi ile kazi maalumu, yani kazi maalumu, si kipindi cha uchaguzi tunazungumza, kazi maalumu. Sasa Mama Samia na ndugu Nchimbi, mnasikia faida kwenda kushiriki uchaguzi na chama kazi maalum kweli? Alafu baada ya hapo vinabaki vile vyama 12 vidogo kabisa, vingine hata magari hawana. Yaani ni wanakuja pale kutekeleza jukumu la kushiriki uchaguzi, ndio vinaitwa vyama vya uchaguzi. Tunavikuta kila mwaka wa uchaguzi vinakuja vinakuwa very active, baada ya hapo vinaondoka kwenda kuendelea na shughuli zingine. Huu ndio uchaguzi ambao tunatarajia wananchi wawe na hamasa kubwa ya kuja kusikiliza hoja na namna zinagonganishwa kwa umma. Ndio hii. Mimi kama sehemu ya wanamkakati wa Chama cha Mapinduzi sijioni comfortable Kwa mtindo huu mmelazimisha. Kwanza mmevunja taratibu ndani ya chama, alafu mbili tunakwenda kuendesha kampeni fulani. Kiingereza nasema it could have been done way better, ingalifanyika vizuri zaidi, but sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu. Na hii imefanya kwa sababu mna shinikizo, kuna watu wanawasukumiza kulazimisha, kama yani iwe isiwe, mchana na usiku, goma hili lazima tuanue. But hili goma sio lenu.